Mambo vipi mtazamaji wa Baharia TV, jina langu naitwa Ezekia Mtewere kutokea hapa Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, like, kushare pamoja na kucomment. Sasa kupitia kwenye ukurasa wa mtandao wa kijamii wa wakili Boniface Mwabukusi ambaye ni rais wa TLS ameambatanisha na caption ya wakili Peter Madeleka ambayo ilikuwa inasema kwamba nimeambiwa kwamba eti TLS wamekwenda kumuomba DPP aifute hiyo kesi ya money laundering hapo, naye eti amewaahidi kuwa aifuti kama ni kweli, akifuta nitacheka sana kwa kuwa haki jinai haijawahi kuacha vituko. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wakili Peter Madeleka alikuwa amekiandika kupitia kwenye ukurasa wake mtandao wa kijamii wa X. Sasa Mwabukusi ametoa ufafanuzi hapa kuhusiana na kile ambacho alikuwa amekiandika Madeleka. Mwabukusi anasema TLS ina namna mbalimbali za kushughulikia changamoto za wanachama wake. Kuna hatua za kiutawala na kuna hatua za kiutendaji. DPP ana mamlaka ya kufungua au kufuta shaka lolote atakalo ona halina msingi, na sio udhaifu kuwasilisha hoja kwa DPP kuwa shtaka husika liondolewe kwa kukosa msingi wa kisheria, na wala haitakuwa mara ya kwanza au mara ya mwisho. Watu wote timamu wanaelewa msingi huo. TLS huwa haijadili mitandao mawasiliano yake ya faragha kuhusu haki za wanachama wake. Tutafanya kila kilicho ndani ya sheria na uwezo katika kutekeleza na kusimamia majukumu yetu na haki za wanachama wetu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekiandika wakili Boniface Mwabukusi. Nikusomee comment chache sana hapa watu ambao walikuwa wanamuuliza Boniface Mwabukusi. Mtu wa kwanza sema kuhusu uchaguzi umenyamaza mkuu, huoni yanafanyika? Mwabukusi akamwambia unataka kila siku nizungumze hilo hilo, acha kudeka, rudia posti za nyuma. Bwana, kwa nini tunapenda kuwa ndugu lawama? Mwingine akamwambia kwamba kuna hatua bila shaka mnachukua. Mwabukusi akamwambia wewe hapo muelewa nini katika andiko hilo? Mwingine akasema kwamba TLS ni chama cha wanasheria, sio chama cha ukombozi. Tusitegemee TLS kutatua matatizo ya kimfumo, ni wajibu wetu sisi wananchi. Tusitafute kichaka kwa kulaumu watu wakati sie tumetulia majumbani mwetu na wenzi wetu. Mwingine anasema jamani, sorry, hii kaunti ni ya Mwabukusi kweli? Nayemfahamu kweli au sio mimi? Kwa hiyo hicho ndicho ambacho amekizungumza wakili Boniface Mwabukusi, na idadi ya watu wengi pia akawa wametoa maoni yao hapo. Mimi naitwa Ezekia Mtewere, Baharia TV, usisahau kusubscribe.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.